Hazina ya taifa, elimu kujisomea. Dada kama wewe bado mwanafunzi, elimu kujipatia.
Ndio. Jambo sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wanafunzi kutoka Skuli ya Ufundi JKU Mtoni wa kozi maalum kwa hapa kwa ajili ya kuonyesha igizo linalohusiana na fursa kwa vijana na kuweza kufanyia kazi kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuingiza. Nashukuru.
Nikapumzike maana nimechoka. Hivyo vyombo humu ndani. Huyo kaka ni muda wote mchana yetu hivyo vyombo. Mie muda wote nikoshe mie tu. Huyu kaka naye ananirejesha nyuma. Mie muda wote nikoshe mie tu hivi vyombo.
Eka hapa.
Mie toka saa hizo tu hapa.
Ama mwari huyu hana mpinzani kwa kusema pekee. Leo yuko
Kesho kutwa yuko watu. Sijui tabia hii
itakuwa endelevu.
Hodi. Karibu, shikamoo mama.
Marahaba, ela mwanangu,
Hiyo ya kwako ni ila. Saila wafanyakazi watu wote mpaka wajua. Sasa watoto ajue mama, vyombo naanza kukosha kaka kachawanya. Kaka yo kanchawana sanga tu yo kaka. Kabla hajaenda shamba kabisa.
Hajaenda shamba ni mwanangu ile.
Saila mama.
Ila.
Saila Kesho kutwa uko watu.
Kweli.
Saila
Haya, tajiri wa mwanao hapa
Kaenda shamba.
Kakwenda shamba.
Yani karafuu
Kakwenda
odi, odi, odi.
Karibu, karibu.
Yani hujui hata ufanye nini hasa.
Na lakini mwanangu mbona sema pekee leo?
Mama, kwanza shikamoo kwanza.
Marhaba, wasemea nini?
Mama nakwambia uko shambani. Nakwambia karafuu zote zizaibwa. Zaibiwa hapa sikafanya nini? Mpaka zile changa changa pia nazo. Mama.
Tuhalaye.
Hapa na
Ele muhogo kumpata angalau ula watu kapata.
nakwambia umeona kidogo tu huu, umeona? Ndio nakwambia muhogo pia nao.
Ama mnapatika.
Labda
Mnapatika vo. Ama umwaka vo.
peke yako mpaka na mie hapa kichwa kina nini.
Haya, ele ngoja menka menye muhogo niende.
Haya, nenda kupumzika kidogo.
Haya, subiri na mimi malizie kukosha hivyo vyombo, maana huyo kaka naye muda wote achafue yeye. Mimi muda subiri niweke humu sawa, maana huyu mama naye mtihani kwa kweli.
Hodi, hodi.
Lakini subiri na ndo umchuzi maana.
Wewe vipi mpaka sasa hivi jamaa za kupika?
Shikamoo mama.
Marahaba mzima. Saa 7 imesharudi kazini.
Mzima.
Baba yako hajaja?
Mama kila kitu sheka.
Huyo kaka yako hapo yuko wapi?
Kaka kwa kufikiria kalala yule.
Kalala.
Ehe.
Jamani huyu Abu mvivu Abu. Abu we. Mtihani huu. Hebu njoo. Abu. Ashanikera nataka nimtume toka muda huo. Vipi? Marahaba mzima. Mwanangu mbona unapenda kujiendekeza wewe? Saa 7 hii wanaume wanalala.
Mama, mmechoka na mjizoezi.
Pole, mimi nilikuwa nataka nikutume toka muda huo.
Kwenye wapi?
Sokoni. Acha wewe uvivu nakwambia mtoto. Karibu, karibu mume wangu, karibu. Karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba, mjambo
Mwanangu.
Ajambo.
Pole kwa majukumu mume wangu.
Asante.
Mke wangu, najua ndo majukumu ya kimaisha, kwa hiyo nishazoea mke wangu, wala usio na matatizo.
Haya, karibu, karibu.
Yaani wewe mtoto, yani ukija humu ndani tu yani
Funguo tu.
Yaani kuna mambo mengine hakudai vipi?
Kwa mtoto. Sawa, nitakupa funguo lakini
Kule nyuma kuna vitu vya sawa mwanangu. Sasa mke wangu mimi
nimetoka nataka nikapumzike.
Abu njoo, sijamaliza kuongea nawe mimi usintiribue. Ongea. Mimi nilikuwa nasema hivi mume wangu. Hawa watoto toka wamalize form 4 anakaa tu humu ndani hana la kufanya. Huyu ndo kwanza katoka kuamka sasa hivi.
Mama ya kusoma nini mama?
Kusoma utasoma. Mimi nasema hivi, wapeleke sehemu hawa wakasome.
Mama kusoma mimi sitaki kusoma.
Mungu ukae kama huendi kusoma.
Mama kusoma kila kusoma haipo hapa.
Kusoma utasoma, mimi ndo nishasema. Unaona mimi mama yako narudi kazini na elimu yangu. Wewe unakaa tu vipi wewe? Utasoma. Mume wangu unasemaje?
Mimi mke wangu taarifa za kusoma.
Yani
Nilete. Kwa sababu hao watoto wangu mmetumia pesa nyingi sana walipokuwa form 4. Kwa hiyo sasa siwezi kutumia tena pesa mke wangu, mmetumia pesa nyingi hapa mke wangu. Sawa?
Feli skuli sikufeli maisha, watasoma. Mimi kama mama yao nasema watasoma. Unawadekeza hawa watoto. Hawa watoto watasoma.
Ah, hapana mke wangu. Yaani mimi taarifa hizi sasa niletee sawa mke wangu? Yaani mimi ukiniletea taarifa hizi tutaanza kugombana.
Mimi najua unanivunja moyo lakini utasoma na wewe usome.
Kakangu tuanze tuachana nao.
Yaani mke wangu mimi hizi taarifa usiniletee, sawa mke wangu?
Hivi sasa ni saa 9:30 alasiri kwa saa ya Afrika Mashariki. Yafuatayo ni matangazo maalum kutoka hapa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Mtangazaji wenu ni Bakari Omar Upiso. Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na shirika la kazi duniani ILO inapenda kuwatangazia vijana wote wa Zanzibar kuwa imeandaa mafunzo maalum ya kukuza ujuzi. Mafunzo yanatarajiwa kuwa ni ya miezi 6 katika fani za ufundi mafriji na vipoza hewa, ufundi seremala na ufundi ushoni. Mafunzo hayo ni bure, hivyo vijana wote mnashawishiwa kutumia fursa hizi ili muweze kujiajiri ama kuajiriwa. Fomu za maombi haya zinapatikana katika ofisi zote za wilaya Unguja na Pemba. Asanteni.
Yaani kweli yaani kumpenda kwa kitu
Kapata ajali kagonga watu.
nini?
Na baba nakuja.
Usilete mtani
Kuja baba.
Yaani wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Baba unatosha.
wewe usilete taarifa.
Baba unatosha.
Umeenda zako nje kwa kugonga mtu au?
Haya, bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya. Wewe mtoto wewe nitakupiga wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe hem nyanyuka, nyanyuka kwanza.
Subiri nikasikilize wewe kaka anavyofanya kugongwa.
Wewe mtoto, wewe yani wewe
Kaka umefanya nini kwani? Mtume wewe umepiga bukta. Haya.
yani wewe
Vipi tena, vipi mume wangu, mbona hivyo? Huyu mtoto vipi tena? Mbona umeumia? Vipi? Ilikuwaje mimi nimesema usipe gari huyu?
yani mimi mke wangu tafrani yani jana ndio hivyo, lakini mke wangu mtoto kanitia matatizoni. Yani mimi hapa sitani fanye nini mke wangu?
Unaadekeza watoto, unaona hata na mara mbili chombo na yeye ndo vipi?
Yani hapa mimi mke wangu sitani fanye nini? Yani nimechanganyikiwa, kichwa changu chote kinaniuma mke wangu.
Haya, pole hapo, umeumia sana. Pole mwanangu. Sasa niko nasema hivi, lile neno lilokuwa nalitaka ndio lifanyike hapa. Wakasome, hawa wakasome.
Toka mundani kimenuka mundani. Ukiona huko.
Hakuna kunuka, kitanukia. Nasema hivi, leo nimesikia tangazo, kuna fursa kwa vijana za elimu wakasome. Tena fomu zipo wilayani Pemba na Unguja, zimetoka hizo nafasi kwa vijana wasioajiriwa.
Unataka kusoma kwani wewe?
Wewe mume wangu unaonaje?
Hataki.
Yaani sasa hivi mke wangu umenifurahisha kwa sababu unaona kuniletea matatizo. Yaani bora unipoletea hizi nafasi kidogo nitapeleka. Kwani mke wangu ni chuo gani tena hicho?
Chuo cha ufundi ya skuli ya JKU.
Mama JKU.
Hiyo JKU utaenda.
Hebu askari.
Wewe usitafute sababu, wewe askari haukuhusu. Mule unaenda kupata heshima na mafunzo unayoyapata. Utatoka raia mkakamavu, sawa?
Yaani mke wangu hii taarifa yani mmefurahi kweli kweli.
Sawa mama.
Yaani bora watoto niwapeleke skuli yani sasa hivi.
Wakasome hawa wanakaa tu humu ndani mpaka lini? Sasa mume wangu umekumbuka. Kuna dada yangu kule Pemba kule ana wanawe wawili. Inabidi nipigie simu nipe hii habari. Halo? Halo?
Halo dada.
Oh, ujambo?
Sijambo.
Mzima wote huko?
Hela ni nzima, la si nzima sana maana yake.
Manake nini tena?
Hata nashinda eleza maana naumia.
Unaumia na nini? Mtoto anaumwa au? Vipi?
Naibiwa zile karafuu zangu hizi wote
Mtume karafuu haitakuwaje huko?
tuko hivyo hivyo ile Kiswahili maana yake hatuna lolote, hatuna chochote. Hivyo
Basi basi ndugu yangu usilalame, pole, ndo mtihani, Mungu ndo kashapanga.
ana polea wapi dada?
Sasa ndugu yangu, huku kuna habari nzuri.
Habari gani hizo kantokea mume maana
Si mume, hebu tulia nikwambie. Huku Kuna nafasi za masomo zimetokea kwa hao vijana wetu Omari na Fatuma.
Ehe.
Sasa nilikuwa nakwambia hivi, hao watoto wakajiandae, wakachukue fomu wilayani, wajaze. Hizo nafasi zimetoka Unguja na Pemba. Kwa maana hiyo fomu watajaza huko, masomo yanafanyika Unguja.
Ela wana.
Watajiandaa, watachukua fomu, watakuja huku Unguja kusoma.
Haya, ela nenda uko wilayani hakuna teli pesa huko, maana mimi nilipo ndururu sina hapa.
Serikali imejitolea, hakuna pesa, hakuna lolote. Ni yeye ajiamini, ajiandae kimasomo.
Ela kunambia wanangu wajasoma Unguja, kama uju wako mimi nakutegemea Mpeta. Na ukiangalia Mpeta leo mara hii sepata wizi wote wanachukua. Kwa hiyo wajiani ni huko Unguja.
Kwa hilo usijali, nimekwambia serikali imejitolea. Nauli ya kwenda na kurudi kutoka Pemba mpaka Unguja wanalipiwa na serikali, vijana wote.
Haya.
Kwa hilo usijali. Na skuli watakayosomea ni skuli ya ufundi ya JKU.
Ela JKU.
Hiyo JKU.
Kwa mwanangu uko sebu, maana yake mwanangu kanzo ya chuma Mpeta hawezi vishindo. Mwanangu na Mpeta.
Hakuna vishindo huku dada, usijitishe. Hawa wanakuja kusoma na wakitoka humu wanakuwa watu wenye nidhamu na raia wakakamavu.
Taangalia upande wa pili hela. Sita.
Ndio hivyo dada, nafasi hizo vijana wasikae tu huko mitaani hawana kazi.
Haya dada.
Watakuja kufikia kwangu huku Unguja. Shaongea na mume wangu.
Haya dada, nakuelewa kwa kweli. Tawaza mara ya pili.
Ndio hivyo dada, usishangae shangae.
Haya.
Sasa shemu, sikia mke wangu alivyokuambia kuhusu hizo taarifa.
Kiona sikia ile alase mwenda pia kwa sababu huyo mke ni wakuja. Kwa ndio mwenye mipango yote. Naambia vizuri ili tuelewane.
Yaani hapo shemu, wewe usiwe na wasiwasi hasa. Yaani mimi na mke wangu tushapanga kuhusu haya mambo. Yaani wanao wakija Unguja huko watafikia kwangu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa shemu?
Haya, shemu. Haya kama hivyo mlivyoamua ni haya ila haya. Alafu shemegi tukae tukisalimiana kuntutupa kama tigo la kinyesi namna hiyo.
Ah, shemu, unajua pirika za kazi nyingi. Yaani mimi kitoka asubuhi saa 12 kurudi tena kazini huko mpaka saa 3. Kwa hiyo nipo busy sana shemegi. Sawa shemu?
One ndo mambo ndo majukumu hayo.
Basi sawa shemu, usijali. Mimi nitakuja Pemba na wanangu, sawa?
Ela wasema kweli au wakwaza shebi ndo anito.
Kweli shemu, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Haya taangalia.
Haya, baadaye shemu.
Haya baadaye.
Sasa yaani watoto lazima mwende JKU, sawa? Yaani hapa kama baba ndo nishasema hivyo. Haya, sasa mke wangu.
Lakini baba kagonga yeye sijagonga mie ti. Watu wengine bwana.
Haya, subirini. Mama. Sintokea
Kutoka huko.
Kwani mama fursa nani? Ngumu mpelewa namna hiyo.
Hatujui.
Haya, lakini yani nikisema fursa namaanisha nafasi. Ela kunielewa? Ehe. Kuntokea nafasi kanipigia simu mdogo kutoka Unguja. Anambia hivi kwamba watakiwa mwende wilayani mukachukua barua ili muje mkasomea Unguja.
Sasa mama unasema tukaso. Sisi tunaolipa sitolea wapi? Hamna mpeta, hamna kitu.
Ehe, ama nasikia ela sina uhakika kwa sababu nimeshayaona wala siyasikia kuwa serikali intoa fursa kwa vijana ambao hawajiwezi. Wanielewa?
Twakuelewa.
Ehe.
Mama, sisi tukiondoka hapa wewe na nani?
Mwanangu bwana, ile swali zuri. Ela kabla sikuzanie mie ndani niishi na nani? Baba yenu tu. Saishi na mwingine yoyote.
Ila kwa hilo wanangu msijali.
Kwa hiyo haya sasa mama sasa tena kuja tunaka kwa nani? Ehe.
None.
Mnaambiwa hivi.
Naona neno ndo.
Ndio naongea naye. Kaniambia kwake.
Sasa mama, wasema twenda Unguja, tenda kukaa kwake kwa nyumba. Tutapata yote huko.
Mwanangu mazila, amazila ni muhimu Kikosha ukaendelea na yako. Kwa hiyo sasa hivi mnachotakiwa kuwa wavumilivu na stahamilivu huko mwendako, msijajikuwa tu ujuzi karibia.
Sawa mama.
Haya sawa mama, sisi tushakuelewa.
Haya, kama munielewa haya, ela munielewe vizuri.
Haya.
Haya mama, seto.
Fatuma ondoa, rudi rudi rudi.
Naam mama.
Namusha kakeyo kwa sababu mambo mengine si lazima niongee mbele ya kakeyo.
Unafanya nini naye mama?
Mwanangu, nikuembacho kumkaa kwangu na stara usije nitose mameo.
Sawa mama.
Wenda Unguja zako Pemba miaka yote losesikia balo lote ila usije nito.
Haya sawa mama.
Haya sawa nini ukafanye bo.
Haya naenda kufanya.
Mwanangu, kule ufikako ni kwa baba mdogo. Shafahamu? Kelina dogo. Unifahamu?
Nishakufahamu mama. Haya sawa mama.
Haya.
Haya sawa, naenda kupumzika.
Jambo yangu, rafiki yangu uko wapi? Moja. Yangu
Nzuri.
Kidogo kwa afande, kutokana na skuli hapa za JKU sisi tupo kijeshi zaidi na wao wanaokuja wapo kiraia. Nalizungumziaje?
rafiki yangu kuhusu swala la kijeshi bwana, kundi naamini kwa ushirikiano wenu mtaweka kundi pamoja na nidhamu nzuri, lakini nidhamu rafiki zangu nakupa muhimu. Kuhusu madarasa, yapo madarasa kule naingia mchana.
Sawa, nategemea tutakuwa na wangapi? Sawa afande, nitalifanyia kazi na watakapokuja tutapa mashirikiano yote.
Basi.
Haya bwana, karibuni katika skuli za JKU. Mbele yenu hapa na hapa naye mwalimu wenu ndio
Sawa hapana.
Sergeant, darasa lako bwana.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Hamjambo.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Afande Fatma, nitakuwa miongoni mwa walimu ambao watasomesha hizo fani zenu. Nataka kuwajua na nyie majina yenu. Hapo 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 hapo.
Abduli.
Fatma.
Kwa hiyo nasisitiza nidhamu na lengo liloleta hapa pia mulifate. Kwa hiyo sasa hivi nitaanzia madarasani yenu. Darasa la ushoni likae hapa. Darasa la mafriji likae hapa. Na darasa la seremala likae hapa. Tutaangalia kazi za kompresa. Nani anajua kazi ya kompresa?
Kazi ya kompresa ni kusukuma gesi katika mtambo wa baridi na kuvuta gesi.
Sawa, vizuri. Katika kompresa yetu kuna laini tatu ambayo ni discharge, suction na service. Panapobakia tutamalizia kesho inshallah. Kazi ifanye, mtanijua mimi nani?
Haya mwalimu.
Darue. Oya Rue. Tangu kama kazi Daru.
Usikii.
Ah, samahani.
Dharau bwana. Sema unajua unaelekea wapi muda wako?
Samahani. Naenda zangu skuli.
Unajua nini? Uone mpaka sasa hivi hata skuli ndafanya nini?
Hujui kazi ya kuna skuli? Kwani wewe jana hujafika darasani? Ama?
Sikiliza mtoto akishua bwana. Ama mazingira unaleta wewe mpaka sasa hivi usikii. Simfa. Wewe skuli ndafanya nini? Ndinga ile pale. Wewe vipi bwana?
Oyo, nisikilize.
Kutoka
Mimi sijadaika kwa hivyo vigari vyako. Shanifahamu eh? Baba yangu ana nyumba, ana gari, ana pesa. Kwa hiyo usinihadae kwa vitu vidogo vidogo hivyo, shanifahamu eh? Mimi sihadaiki.
Hebu nisikize nikwambie kitu.
Langu hili moja tu, kusoma. Hiyo kesho subiri nifike darasani utajua mimi nani.
Hebu nisikize nikwambie kitu. Hebu nisikize nikwambie kitu. Au vipi? Babako ana gari, ana nyumba, au vipi bwana? Lakini hivyo vyake. Hebu tafuta vyako. Wewe mpaka leo muda huu unatumia Tanzania Amani bwana. Hebu tumia euro, dola na mambo mengine. Wewe ulipokea hizo mpaka leo hii school bado leo unaishi Kingezi. Twende tukaenjoy huko mtoto mzuri.
Sasa hiyo kesi mimi kesho napeleka kwa mwalimu wa darasa, mwalimu mkuu, isitoshe darasani na kupakatia. Wewe subiri utaona eh.
Darue, Darue, hebu sikiliza bwana.
Ah, wewe subiri kesho utakoma eh.
Darue, ngoja, ngoja, Darue, Darue.
Sema.
Hebu sikiliza. Hebu ashika maji ya Zamzam kunywa.
Sijawa na shida ya maji mimi wewe. Ah.
Darue, sikiliza basi.
Sema.
Haya mambo tumeongea hapa, yamalize hapa.
Hasa mimi ndo nakwambia, wewe ndio unataka ulianzishe, mimi nitalianzisha. Naenda kusema kwa mwalimu mkuu, ukisikia uharibifu ndio huo. Ah.
Darue, nakutania wewe Darue. Nishafanya ondezi, sema poa. Lakini mimi ninapojua mie mpaka muda huu kesi sio kesi, kesi kujielezea. Ila fresh. Mtu wenyewe anuka kea ila poa.
Yako. Fatma Ali, Omar Ali, Abubakar Ramadhan, Ruwaila Ramadhan, Mendes Juma, Omar Ali, Fatma Ramadhan, Hadija Omar.
Ipo.
Alafu wewe Mendes una siku mbili uje darasani, ulikuwa na nini? Inuka kwanza.
Piji mambo.
Njoo huku. Haraka, njoo huku. Nataka ujieleze.
Liwa afande.
Kufiliwa tena huwezi kutoa taarifa.
Naweza lakini ndo sina simu.
Ila nataka ujieleze vizuri, mimi hapa sielewi.
Kama afande alikuwa amepiliwa bwana, ratiba mmesikia lakini ndio hivyo mambo tu.
Nimekumbuka. Mwalimu alafu ana kesi yake huyu.
Kafanya nini?
Mwalimu anataka kunidhalilisha. Mimi ananitaka huyu.
Chomeka.
Ananipata pata njiani tu mimi.
Chomeka haraka.
Ah.
Chomeka mwenyewe. Chomeka babu, chomeka. Endelea na wewe.
Huyu ndo mharibifu wa, yaani huyu anasababishia mimi, ananihatarishia maisha yangu mwalimu.
Wewe unasema kweli. Chomeka nakwambia.
Afande, samahani. Mimi huyu mtoto wa mjomba wangu, mimi nilikuwa namtania.
Samahani. Tena mtoto wako ndio mtoto. Muombe msamaha.
Mtania tu.
Muombe msamaha haraka.
Darue, nisamehe. Hebu nisamehe.
Mpaka kuombe msamaha huyo. Muombe.
Niko chini ya miguu yako nisamehe.
Muombe. Wewe mwenye makea akusamee.
Ya kawaida tu kwa binadamu, nisamehe.
Kila siku hapa nazungumzia kuhusu elimu na lengo la pata hapa, wewe usikii?
Binamu, binamu.
Kaka kitabu Raila.
Mwalimu shamba
Tulia hapo hapo chini. Nakwambia hivi, kila mtu alokuja hapa kaja na lengo lake. Acha kuharibia wenzako maisha. Na nakwambia hivi, na ukiendelea na tabia yako naipeleka kesi kwa mwalimu mkuu. Kaka kitako. Natoa kazi yangu, wale wako usifanye, utanitambua mimi nani kama afande Fatma au afande nani?
Da, sasa hii kazi mimi naanzaje kufanya? Ila fresh. Hii kazi kutokana na hali mimi kuifanya siwezi. Na wanafunzi mmekuwa kama kiongozi wenu. Ila kutokana na hali hii kazi mimi namwachia Daru na yeye ndo atajua nini anafanya. Ila tu kutokana na hali Daru mpaka sasa hivi ulilofanya na Yesu umefanya jambo zuri. Mimi nakungoja nje.
Oa, sikiliza mwanangu. Oa, mdogo.
Sikuelewi huyo
Kija kumpa mimba kamia sijui
Kujielezea ndio kutokufungwa. Kama hujui kujielezea utafungwa.
kuchana, ndio hivyo. Ukija kumtia mimba mwamba sikuelewi. Watusepeni kesho tukijaliwa.
Oya. Vipi
Mwanangu kula raha 200 nalewa. We tena kanjua soko kijiweni, watanielewa. Wambuzi emnipegwara kwanza sioni babu we chicha leo wazimu baba we babu hichi babu kwa Jabiri we tena usiseme 200 tu baba babu we utajua sasa tena we nkugaie sura nificha sa we mtoto usinywe we kula bangi huko tena usiniombe kitu bo. Basi ndio kidogo usinimwendeshie mimi mwanao au nikataa? Unakataa basi sheria sheria uongo.
Darue, we Darue.
Tena unataka kunihatarishia maisha au vipi?
Mbona nivuruge? Eti, mbona nivuruge? Hivi sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa lile jambo lilifanya sifa au vipi? Eti tena ngoja nikwambie kitu. Fanya kiufupi, mimi sijapenda. Na still mpaka muda huu mimi leo nataka nikupelekee moto kweli.
Nisikilize. Nisikilize, mimi sitarakiwa na pesa vyako ndio maana ukaona nimenawiri na langu ni moja, elimu tu. So ukaekae na kutaka mimi tena nikubali tu kirahisi rahisi.
Kwani wewe unanitolea mie mdomo mkubwa mpaka muda huu wewe kama nani? Sasa mie nataka kufanyia action na watu wote leo wajue.
Mwanafunzi.
Tena wewe, oya wewe.
Jamani, watoto jamani. Msipigane jamani, msipigane, achaneni. Basi basi natosha tena kwa leo.
Simama, njoo.
Subiri, subiri nikuhadithie. Huyu baba mharibifu. Nilimwambia mie tusome, akakataa, anataka tunini huyu? Ndio vile utafahamu.
Oya.
Mimi sasa hivi natoka skuli, nasoma naye darasa moja huyu. Skuli ya ufundi JKU. Basi tena basi inatosha tena basi.
Oya, oya, mtaniua bwana, mtaniua.
Inuka, inuka. Inuka. Zako tumezitafuta hizi nafasi hatujazipata. Tumepata nafasi sasa kusomesha unjifanya muhuni au vipi?
Lakini rafiki zangu, usipige kwanza, mwache apumzike.
Huyu ashatwa huyu.
Hebu nisikilizeni nikwambieni kitu. Hivyo mnavyonipiga ndio mnanionea au vipi?
Ambaye wewe umepelekwa kwa ajili ya kusoma, sio kwenda kutongozana wake.
Sasa mimi namtania
Unamtania kivipi?
huyo, mimi mtoto wa mjomba wangu huyo, mimi namtania tu.
Jamani ndugu zanguni, hayo mambo hayafai, hasa kwa wananchi kama hii. Tudili katika masomo ndugu zanguni, elimu ndio funguo maisha. Kwani ukiwa na elimu unaweza ukafanya kitu chochote. Ukiwa na elimu ndio funguo maisha.
Sisteri, Sikiliza nikwambie kitu, kwa sababu sisi sasa hivi akili zetu zishalanduka, tuelewi chochote.
Haijalishi kama zimefanya vipi au vipi, muhimu kuna fursa zimetoka, muhimu kuzifuatilia. Pia shirikini katika kusoma.
Hebu nisikilizeni jamani. Mingi mumefanya. Kunipiga mshanipiga. Mimi nishasikia. Ila kiukweli wewe halo mpaka muda huu nazungumza pointi tu. Ushasikia baba six pack?
Nimesikia mzee Kombemba.
Sasa kutokana na hali, mimi ningeomba kupeni ushauri jambo moja. Kama mie nimeamua kubadilika na nitatulia, kwa nini na nyie msitafute opportunity japo moja kwenda kutafuta kusoma?
Tukasoma na sisi hatuna uwezo wa kujiendeleza kusoma.
Hivyo mnajiendekeza kwa sababu hizo bangi mnazovuta mpaka wasanii washazimbia. Iyo mibangi mnayovuta ni simu za kulanduka. Kama siyo fani yako kwa kweli utaumbuka. Sasa mimi nakwambieni jambo moja, kuna nafasi ambazo zinatolewa na serikali. Kwanza huchangie hata shimia yako, la pili ure
Ure baba tena.
Tatizo lako na wewe hujiwezi kuanzia roho na mwili bure baba. Sasa mimi nikudanganyie nini?
Wapi
Wapi? Ehe. Afadhali wanafunzi wenzangu mmetokea. Kwanza nitakuwa sipigwi tena. La pili tutazidi kuwafahamisha. Hapa tumekaa lengo na madhumuni tunafahamishana kuhusu jambo la elimu. Nimewaambia hivi, mpaka sasa hivi kuna nafasi bure zinatolewa. Tena ukubwa lao, miguu yao na mabuku yao na akili zao kuzeka sawa. Tena mimi kuanzia leo hii nimejifunza mingi tu. Daruma, nisamehe, sikufatifati tena kuanzia leo. Haswa ukame huu wa sasa hivi miaka 40 si mchezo. Nisamehe mama.
Sawa, nitakusamehe kwa kujua kosa lako, lakini wewe
Vijana wenzangu, na washaurini tuacheni kuvuta bangi, maana bangi inavunja maadili ya jamii. Kwa hiyo zikitokea fursa kama hizi, twendeni tusikae ili tujiwezeshe katika maisha yetu. Au mnasemaje? Ndio. Aleme fursa kwa vijana.
Asanteni sana. Asanteni kwa igizo.
Sisi vijana, hazina